Ni wafanyakazi vijana wa Kizanzibari, na kama kuna vijana waliotoka nje ni vijana wa Kitanzania ambao wanafanya kazi kwenye hoteli hii, na hayo ndio makusudio yetu, kuleta vitega uchumi hivi ili vijana wetu wapate ajira. Niwapongeze sana ndugu zangu. Sasa imefanywa na inawezekana. Kumbe tunajua kwamba hata Kizimkazi inaweza ikafanana tu na Mauritius na kwingine kokote. Ni determination na maamuzi ya kuvutia wawekezaji kujenga. Shukrani zangu ni kwa private sector, na haya ndio tulikuwa tunayasema siku zote. Hakuna maendeleo bila private sector, sekta binafsi. Na tunakuwa tunasema sana na serikali zetu mbili kuembrace private sector. Pale popote ambapo private sector wanaweza wakaweka senti zao na zikaleta matunda, wafanye hivyo, na sisi tushughulike pale tu ambapo private sector hawawezi kuweka pesa yao kwenye maji, umeme, mambo mengine, huduma za jamii. Kule private sector hata wakifanya ni kwa fedha nyingi, lakini serikali tunaweza kuweka pesa. Haya mengine, mahoteli, maendeleo yote tuachieni private sector. Kwa shughuli zangu, shukrani zangu sana kwa sekta binafsi ya ndani lakini na nje ya Tanzania. Niwashukuru sana ndugu zangu hawa wa Egypt kwa kuamua kuja kujenga hoteli hapa, na amejieleza kwa nini amekuja Zanzibar. Anasema alikuja kutembea, then he felt in love na Zanzibar. And why not? Why not? The name itself, Zanzibar, so romantic. So romantic. Lakini pia maumbile tu ya hii nchi, uoto wa asili, greenish na mambo yote, most of all the people of Zanzibar. Watu ni wazuri sana, wakarimu sana, wazuri wa sura na wakarimu, wazuri wa roho pia. Ni watu rahim, si ndio? Kila unayemwona Zanzibar anasema una shida gani nikusaidie. Tofauti nchi za wenzetu huko, ukimuona mtu linakwambia oh, nani wewe, nitakuua sasa hivi. Lakini huku kwetu Tanzania, Zanzibar, oh, kila unamuona una shida gani nikusaidie. Na hicho ndicho kinachovuta watu, na hayo ndio maumbile Mungu ametupa ambayo lazima tuyatumie kwa maendeleo yetu wote. Maendeleo hayategemei upande mmoja, yanategemea upande wote. Sharifu, asante sana. Umesema mambo ambayo sikujua utayakumbuka yote, yaliyokuza utalii Zanzibar na my own contribution to the growth of tourism in Tanzania. Royal Tour, yes. Wito wangu sasa, Sharifu na wenzio, yule pacha wako kule, mvute wawekezaji wengi wa mahoteli makubwa, kwa sababu sasa hivi wageni wanatuzidi, wageni wanatuzidi, hawana pa kulala. Sasa hivi vijumba vyote vizuri zuri huko B&B wageni wamejaa. Kila mtu sasa anakimbia kutafuta karibu na mahoteli makubwa ajenge ili apate wageni. Sasa ni budi kujenga mahoteli makubwa, na kama kuna hizo incentives ambazo Waziri Soraga umezisema ziwekwe kabisa, private sector wazione ili wavutike kuja kujenga mahoteli makubwa. Zanzibar can be anything. Kokote ulimwenguni kunakosifiwa kwa utalii, kwa uzuri, hakupiti Zanzibar. Na sisi tukijenga, tukitengeneza, tutakuwa kama kokote kule ulimwenguni. Huko kote kulijengwa, why not sisi tusijenge? Inawezekana kabisa. Ni kukaribisha private sector kwa conditions nzuri, waje tushirikiane nao tujenge, tukuze uchumi wetu, lakini pia ajira za watoto wetu na maendeleo yetu kwa ujumla. Amesema tulivyokuwa Davos, Idris Elba anakuja na anakuja kweli. Tutakuwa na sasa, sijui mtahitaje Zanwood au nini sijui, lakini anakuja na anakuja kudevelop hicho kitu. Hivi karibuni nilikuwa Arusha Park na mtu anaitwa Jin Dong, ni Mchina.
Huyu ni mcheza sinema maarufu sana kule China. Nilikuwa naye Arusha Park, tukashoot film pamoja, inaitwa Karibu Kijiji cha Milele. Hiyo film itakwenda kutafsiriwa Kichina, itaoneshwa kwao, itaingizwa maneno ya Kiswahili, itaoneshwa kwetu, na hii film tunategemea itavuta wageni wengi wa China. Wachina wana watalii kama milioni 10 a year wanaotoka kwenda kutembea. Kati ya hao tukipata viji milioni 3 tu, sisi haba. Lakini sasa tufanye kazi ya kujenga mahoteli ambayo wakifika watahisi wako nyumbani, pamoja na kutaka kujua utamaduni wa nchi waliopo au kuembrace utamaduni wa wengine, lakini wanajihisi comfortable wakiwa kwenye hoteli ambayo lugha ni hiyo hiyo, chakula ni hicho hicho, na anapata mapokezi kwa lugha anayoifahamu. Kwa hiyo tunategemea mambo zaidi yanakwenda kukua, lakini nasi tujipange vyema. Tatizo letu tunakwenda kuhamasisha maendeleo yanakwenda mbele zaidi, sisi bado tunajiburura huku miguu. Kwa hiyo tujipange vyema, tuende na ulimwengu unavyokwenda. Kwa nawaambia wakuu wa mikoa jana, ulimwengu sasa unabadilika kwa kasi. The new world economic order is here, na mapinduzi ya nne ya viwanda yapo Afrika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kutumia hizo fursa na kujijenga kama walivyotumia wengine wakajijenga. Shukrani zangu za mwisho kwa ujumla ni kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ku keep moving na wimbi la maendeleo. Mimi niwatie moyo kwamba keep moving, tuko pamoja, tutashirikiana kila inapobidi, na maendeleo kwetu ni lazima, kwa hiyo hatuwezi kubaki nyuma. Mwisho kabisa, kwa heshima na taadhima, nitamke sasa kwamba Kwanza Resort imefunguliwa rasmi. Asanteni sana. Asante sana.
Haya, asante. Naomba Mheshimiwa Rais tuketi na uridhie tupate picha chache za kumbukumbu. Tukio hili ni kubwa.
Ladies and gentlemen, what will follow now is photo session with the group that will be mentioned one by one.
Photo session. To start with the high table.
Picha ya mwanzo itakuwa ni ya high table peke yao kwa ajili ya kumbukumbu, na picha itakayofuata itakuwa ya hotel management ya Kwanza Resort.
Kwanza.
Kwa hivyo management ya Kwanza Resort wote wawe karibu, itakuwa ni picha ya pili, the second photo after the high table.
Wakumbushe matumizi ya simu.
Please refrain from using your mobile phones to take photos. Tunaomba msitumie picha simu zenu kupiga picha tafadhali. Tunaomba tuachie professionals, na ukihitaji hizi picha unaweza kuzipata. If you need the professional photo, they will be available after the ceremony. Thank you very much. The first